Ni mama wa watoto wanne na nina uzoefu wa zaidi ya miaka 21 katika taasisi ya familia ndogo ninayoiongoza ya baba na watoto wanne. Lakini la pili, mimi Mayrose ni nani? Ni kwamba nilieleza mimi ni daktari wa maendeleo ya binadamu ambayo niliitafuta kwa kuimarisha dhamira ambayo imenileta mbele yenu leo. Dhamira yangu ya kutangaza nia ya kuwania nafasi ya juu kabisa ya taifa letu, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, dhamira yangu kuu katika nia hii ambayo nimewaambieni ama nimewashirikisheni ni kuongoza taifa la Tanzania katika kuleta maendeleo endelevu kwa kuwezesha jamii yetu kuondokana na mmomonyoko wa maadili na kujenga heshima kwa rika na rika, kwa taaluma na taaluma, kwa fani na fani, kwa mtu na mtu, kwa kuzingatia siasa safi na ustawi wa maendeleo ya watu. Hiyo ndio dhamira yangu kubwa sana ambayo imenisukuma mimi kuwania nafasi hii niliyowashirikisheni. Lakini niseme ni nini hasa kimenisukuma? Ndugu zangu wa Tanzania, kilichonisukuma kuanza safari ama maandalizi ya kuwania nafasi hii ambayo nimeanza kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 14, ni hamu yangu ya kuona Tanzania ina watu imara. Tanzania ina watu imara, ama Tanzania inakuwa taifa imara. Huo ndio msukumo mkubwa niliokuwa nao. Sasa nikisema uimara wa taifa maana yake nini? Kwa tasnia yangu mimi ya maendeleo ya binadamu, nafikiri mmeelezwa kwenye wasifu wangu kwamba mimi ni daktari wa maendeleo ya binadamu. Kwa tasnia ya maendeleo ya binadamu, uimara wa taifa ni uimara wa watu wake. Na uimara wa watu maana yake ni watu wenye afya bora. Taifa yenye watu wenye afya bora maana yake ni nini? Ni taifa lenye jamii ambayo watu wake wameondokana na kutokabiliwa na maradhi, njaa pamoja na ujinga. Kwa hiyo watu ambao wameondokana na matatizo ya ujinga, maradhi na njaa, hao ndio wanaitwa watu bora, na hao ndio natamani kuwaona katika taifa letu la Tanzania. Na huo ndio msukumo mkubwa ambao umenisukuma mimi Mayrose kuwania nafasi hii kubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania. Kwa mantiki hiyo, mimi kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nami nimejitoa sana ndugu zangu. Nimejitoa mno. Nikisema kujitoa, nadhani wengine hapa ni wazazi kama mimi. Wengine wengi wa hapa tunajua kina mama ni wengi zaidi katika taifa letu kama mimi. Mimi kama mama wa watoto wanne mwenye mume mmoja, niliacha mume wangu. Ndugu zangu, hakuna anayejua uchungu wa mume kama mke, na hakuna anayejua uchungu wa mke kama mume. Nilimwacha mume wangu kwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya 6, kwa ajili ya kwenda kukiimarisha chama.
Kwa namna ya kujiandaa katika hii nafasi ya kuingia Ikulu. Hilo la kwanza. Nimesema kuhusu uchungu wa mume. Mume wangu nilimwacha hapa Tanzania miaka mingi tu kwa ajili ya maandalizi. Mnaweza kujua ni uchungu kiasi gani, ni majitoleo kiasi gani niliyoyafanya. Lakini pia ndugu zangu, mimi kama mama, wanasema kuna msemo unasema uchungu wa mwana ujua mzazi, lakini leo nawaambia hivi, uchungu wa uzazi anaujua mama. Ndugu zangu, niliacha watoto wangu wanne Tanzania mimi kwa ajili ya kukijenga chama. Kukijenga kwa chama, naposema chama ni watu na watu wenyewe kwanza ni mimi. Kwenda kujiimarisha kwa ajili ya hii safari. Mnaweza kujua ni kiasi gani nilijitoa. Lakini ndugu zangu pia kama nilivyosema, mimi hapa nilipofika Tanzania tu, tena ilikuwa ni siku ya Nyerere Day, katika pitapita yangu mimi pia kama mwanaharakati, nami nilionja gereza, siseme gereza, nilikuwa hapa rumande siku 8 nimelala pale. Kwa hiyo masuala ya kufungwa nami nimeonja pia. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo siwezi kueleza, mengi mno. Hata nataka kuambia, wapo hata baadhi ya Watanzania wamekuwa wakiogopa, unaniambia Mayrose, wewe una udaktari, acha. Haitoshi, nilivyokuwa Marekani nilipewa ofa ya kufundisha mimi. Unajua kawaida ukiwa daktari ukisomea falsafa wengi wao wanaishia vyuoni. Nilipata ofa lakini niliacha kwa sababu ya taifa na of course kwa sababu ya chama changu kuunga mkono, kwa sababu naamini katika mabadiliko ya kweli. Nisisitize kwa kusema nimejiandaa kwa kiasi cha kutosha kuliongoza taifa letu katika dira hiyo niliyowashirikisheni, katika kuwaona Watanzania ni watu imara, na uimara wao nimeuelezea kwamba wameondokana na maradhi, ujinga na nini tena, ujinga pamoja na njaa. Kwamba kwa lugha nyepesi kabisa, huko ndiko kuondokana na umaskini, kwa sababu watu wakiwa bora, wakiwa imara, tayari wana uwezo wa kuondokana na umaskini, na umaskini unakuwa umeshaondoka. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, niseme tu kwamba hii nafasi kubwa sana katika maisha yetu, katika jamii yetu, katika taifa letu. Si nafasi ya mchezo, ni nafasi ambayo haihitaji mzaha. Ndio maana tangu mwaka 2006 nilianza maandalizi haya. Kwa wale ambao nafikiri mmesikia wasifu, kwa wale ambao wananifahamu, niliingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha ubunge na nini toka miaka 2005. Nadhani mngeshanisikia tu hapa katikati. Lakini kuanzia 2006 niliamua kwa dhati kufanya maandalizi haya ya nafasi hii nyeti na muhimu sana katika taifa letu, kwa kuwa najua umuhimu wake, najua unyeti wake. Ndugu zangu, niseme tu ama nimalizie kwanza kupozi kwa kusema swala la uongozi, ndugu zangu, uongozi ni dhamana. Hatuwezi ama huwezi kumdhamini mtu usiye muamini, lakini huwezi kumwamini mtu usiyemjua, ndugu zangu wa Tanzania. Ndio maana nikaona wakati mchakato unaendelea katika chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambako tayari nimeshapeleka pia rasmi, yani kiofisi nimepeleka, nimefuata taratibu ya kupeleka barua. Nikaona nisitulie, hii sio nafasi ya udiwani, hii nafasi ya juu kabisa ya taifa letu, na taifa ni watu wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa uongozi ni dhamana na huwezi kumdhamini mtu usiyemwamini na huwezi kumwamini mtu usiyemjua, ninaombeni sana. Najua wale watu ambao hawataniunga mkono, watakaokuwa na mashaka na mimi ni wale ambao wana mambo ambayo wanaamini labda au ili Mayrose hawezi. Na kupitia kwenu na chama kijue kwamba huyu Mayrose ambaye amekuja kwetu kuomba kweli wa Tanzania atatosha. Lakini nawathibitishia ninatosha kwa sababu nimejiandaa. Na ninatosha sio kwa sababu ya wanamke, maanake pia kuna watu wanafikiria labda wanamke. Sio kwa sababu ya wanamke. Ninatosha kwa sababu nimejiandaa.